Furaha niliyokuwa nayo ndani ni nyingi mno, alafu nikiambiwa eti nizungumze kuhusu kumwaga nashindwa. Tumemlea kwa miaka 28, alikuwa rafiki yetu kipenzi. Leo namuona amekaa pale kama malkia, na nafikiri hakuna mtu anayependeza humu sasa hivi kuliko Jennifer. Hongera Jennifer. Alafu leo ndio nimeona kumbe tulikuwa na binti mzuri namna hii. Nilikuwa sijawahi kumuona akiwa hivi. Dr. Jennifer, hongera sana. Lakini uko hivyo mbele ya umati huu kwa sababu uliandika jina lako vizuri. Uliandika jina lako vizuri kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na uliandika jina lako vizuri katika jamii uliyokuwa unaishi. Ndiyo maana Dr. Mtono John alikuona, kwa sababu aliona jina lako limeandikwa vizuri. Nikikuona nakumbuka jinsi ambavyo ulikuwa katoto kadogo tukikulea, lakini ulikuwa na heshima kubwa sana. Ulikuwa na upendo mwingi, ulitutii sana, na tangu nafikiri sikumbuki kama niliwahi kukuchapa. Zamani nilikuwa kijana, nilikuwa mkali kidogo, lakini sikumbuki kama niliwahi kumchapa Jennifer. Au nimewahi kumchapa? Labda nimesahau. Labda nikutambulishe kwa umati huu. Huyu binti mnayemuona hapa ni binti ambaye amekuwa kwenye maisha yetu, tukawa na fahari ya kuwa wazazi wa binti Jennifer. Nimesimama hapa nikiwa na fahari ya kuzungumza yale ambayo namfahamu Jennifer. Ametuheshimu sana, alitupenda sana. Akiwa Mwanza haipiti siku akiamka tu ananipigia simu ananiuliza, umeamkaje? BP yako ngapi? Nikagundua kumbe nina daktari lakini yuko mbali, lakini yuko karibu. Amenifanya kila siku nikiamka asubuhi lazima nipime BP ili nimjibu atakapouliza. Huyo ndio Jennifer. Alikuwa mcha Mungu sana na alikuwa anafunga na kuomba kila siku kwa siku nyingi, mpaka nikamwonea huruma nikamwambia utaota vidonda vya tumbo. Ni binti ambaye tangu ameingia shule mpaka amemaliza college ya udaktari sikusikia mtu anasema Jennifer alikuwa na boyfriend. Siku moja nikasikia kaka zake wanamtania, wanasema hivi hivi, we dada unakwama wapi? Kama vile wanaona hawajawahi kusikia kama wanashemeji anaitwa boyfriend wa Jennifer. Kwa hivyo siku tulipopita Mwanza akatuambia, naomba niwatambulishe kwa kijana ambaye ana nia ya kuja kwenu. Nilijua kwamba sasa nafikiri huyo ni mkwe. Siku hiyo akamuita John akamtambulisha kwetu. Nilipoongea na John, nilipomwangalia alivyo mpole, nikagundua pale pale kwamba huyu ndiye mwenza wa Jennifer, kwa sababu tulikuwa tunamwombea Jennifer apate mume kutoka kwa Mungu, na niligundua pale pale kwamba huyu ndiye mume wa Jennifer ambaye ametoka kwa Mungu.
Lakini waliniambia kwamba wamepewa adhabu na mchungaji mpaka wakae muda mrefu, wasirudi kwa mchungaji kumwambia kwamba wanataka kuoana. Sisi tukaenda kuomba, baadaye nikashangaa kwa nini wameambiwa hivyo. Wakaniambia kwamba na sisi tumefunga tunamuomba Mungu. Baada ya mfungo wao wakapewa majibu na Mungu. Sijui yule mchungaji yuko hapa. Naona hayupo. Wow. Karibu sana mchungaji. Amewalea hawa vijana vizuri sana. Naomba Jennifer, unapoolewa uendelee kuandika jina lako vizuri katika familia ya Mtono, kama ulivyoliandika katika maisha yetu. Ulituheshimu sana, ulitupenda sana, kawaheshimu wazazi wako wapya. Tunakushukuru kwa kutuongezea idadi ya wanaume katika familia yangu. Nilikuwa na vijana wanne, sasa Mtono tunakukaribisha kwenye familia yangu kama kijana watano. Nafikiri utafanya yale ambayo vijana wanafanya siku nikikuita nyumbani kwangu. Nikaribishe familia ya Mtono. Tumeanza undugu, sasa ni kulera. Tutakuwa kulera rasmi kuanzia tarehe 14 kwa sababu ya hawa vijana wawili. Naomba nisiendelee sana, maana kwa kweli sina maneno mazuri ya kuzungumza kumwaga binti yetu, ila kuna maneno ambayo yanadumu milele: tumaini, imani na upendo. Naomba mtakapooana muendelee na imani katika Kristo, muendelee kuaminiana wewe na mume wako, na muendelee kuwa na matumaini ya future iliyo very great, na muendelee kuwa na upendo kwa Mungu na mpendane ninyi kwa ninyi. Baada ya kusema hayo, naomba tunyanyue glasi, muungane nami kuwatakia hawa vijana hayo maneno matatu. Waendelee kuwa na imani na waaminiane, waendelee kuwa na matumaini katika maisha ambayo ni matakatifu mbele ya Mungu, na waendelee kuwa na upendo kwa watu wote na wao wenyewe.
Amen. Wote tunyanyuke na glasi zetu tafadhali.
Naomba muungane na mimi.
Nyanyuka na glasi yako hapo ulipo. Nyanyuka nayo juu tunavyoenda kuunganisha sala zetu, tunavyoenda kuunganisha maono yetu na maombi yetu yakaishi daima na binti yetu.
Naomba na yeye apewe glasi yake.